Ni ile ile. Wakajaribu kwenda na kwake na kusema hatujaona kitu, pengine wamemtaja tu. Mimi nilimwendea kwa jina la Bwana, kwa sababu nilienda, niliona andiko. Mungu alimwambia Daudi. Mungu yule aliyemwonekania Daudi ndiye ambaye nalimuona siku ile. Ingawa alijitukuza kama Goliati, alijiona yeye ndiye bouncer wa uchawi pale kijijini, ni tishio kwa machifu, kwa waganga na watu wote. Mimi nalisema sitakuwa chini ya huyu mama, kamwe sitakuwa chini ya huyu mama. Nalimwendea siku ile, nikasema wewe unawatendea watu hawa kwa namna hiyo, mimi leo hii namwendea kwa jina la Bwana.
Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unatamani ujue kilichofuata.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kilichofuata ni kwamba yule mama nilivyoenda kwake, nilimuomba kwanza Bwana Mungu, niende kwa namna gani? Ni kweli leo hii ninasukumwa kwenda, lakini niende kwa namna gani? Nilipomhoji Mungu, Mungu alinipa njia. Njia ile nilikwenda pale jirani, nilipokuwa nasalimia mtoto mmoja akaanguka pepo. Alipoanguka pepo, nikasema leo sikuamuru wewe pepo utoke, na kuamuru uende mahali ambako huwa wewe unatumwa uingie kwa huyu binti. Lile pepo liliinuka likakimbia mbio mpaka kwa ule mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika pale nyumbani akatua nje, akaanguka chini. Ndipo niliingia kwa kugonga hodi, hodi, hodi. Japo alisema hatuamki, sio muda wa kuamka kwetu. Nilisema na pia na mimi nina haraka haraka, ninatamani nionane na ninyi ili na mimi nikaendelee na shughuli zangu. Alivyotoka yule mama, kwanza kichwa chake kipo chini, ameamka kutoka usingizini. Tuna neema ya maji Mbeya, lakini cha ajabu yule mama nikakuta amepaukiana kiasi cha kwamba ni ngozi ya tembo, sio tembo. Najiuliza, ise ndio wachawi hawa sasa kweli? Na uchafu alionao huyu ni mchafu kuanzia usoni mpaka miguuni, wanaye wenyewe kama simbilisi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akatoka nje, nikamwambia mama, sijaja kukaa hapa, ila ninakuja kukuuliza swali na kukuletea ujumbe hapa hapa. Nataka nifahamu nini ulio uhusiano kati ya mapepo yanayoanguka watu huko na wewe. Naomba nifahamu uhusiano, kuna nini hapa kati mpaka mapepo haya yanakutaja peke yako wewe? Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akasema, we kijana, nikwambie kitu, umekwisha nichafua mitaa yote, wanajua mimi ni mchawi, na ni wewe umenitangaza, umekuja kunijaribu. Nikamwambia, sikiliza nikwambie, mimi binafsi sina nguvu ya kukutangaza na uchawi ulio nao, ila haya mapepo uliyo yaweka ndani ya hawa watoto ndiyo yanayokutangaza. Ueleze uhusiano uliopo kati yako wewe na mapepo. Lilikuwa swali gumu na hakunijibu. Nilichomwambia nilisema, mama sikiliza, maana hasira ya Bwana ilikuwa juu yangu pia. Nilimwambia kitu kimoja kwamba sikiliza. Tena alikuwa ni mtoto wa askofu, ni mtoto wa askofu wa makanisa haya ya kubatiza kwa kupaka maji kichwani haya. Haleluya! Askofu yule anapaka naye maji, ndiye alikuwa mtoto wake anafanya haya. Kwa hiyo sasa yule mama nilimwambia kitu kimoja ya kwamba sikiliza, kwa kuwa umeyafanya haya, msiba utaanguka nyumbani kwako wewe, na msiba huu utakutafuna wewe, utatafuna mashamba na mifugo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotamka yale maneno, chozi lilinidondoka, nikaondoka. Yule binti akaamka, tukaondoka. Lakini watu walishangaa sana. Kila nilipopita waliniita kusema, kwa nini umefanya vile?
Kwa nini umekwenda kinyume? Je, unataka kufa? Nikamwambia mimi sifi. Biblia yangu inaniambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitakufa
Bali nitaishi.
bali nitafanyeje?
Nitaishi
Mpaka niyashuhudie matendo
makuu ya Mungu.
Kwa hiyo nilimwambia neno lile. Tena aliyekuwa amenifuata naye ni mzee wa kanisa fulani fulani la kupaka maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipomwambia ule ujumbe, haikupita muda nilienda shule kidogo, wakaniambia ule mama amejifungia mwenyewe. Kujifungia kwake hawezi akatoka kwenda nyumba ya jirani, dukani haonekani, hata misiba inapotokea ndugu zake walio wa jirani au jirani haendi. Nini kilichomfungia na kaa ndani? Bwana Yesu asifiwe. Labda huelewi nini maana ya msiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiba ili umwangukie mtu, mtu lazima akose amani ya moyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya kukaa muda mfupi, alikuwa anafuga ng'ombe wa kisasa, ni wakubwa sana. Alivyowafunga mtoni, wakafungamana kamba, wakafa wote kwa pamoja. Mimi niliendelea kumtukuza Bwana nikiwa shule, na kwamba Bwana, yale ulionituma sikuyasema kwa ajili ya utukufu wangu, ila naona mkono wako upo na ndio unaofanya haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo kwa ushuhuda huu niwaambie tu kweli ya kwamba wale wachawi wanaoyafanya mambo ya ajabu hapa Dongo, hasira ya Bwana ile ile inawaka juu yao tena. Hasira ya Bwana ile ile, licha ya kutegemea uchawi wao na uganga wao, hasira ya Bwana ipo juu yao. Ninachotaka nikwambie, usiogope, usiogope, usimame tu. Pamoja na kukufuatilia kwao, hautawaona tena, hautawaona tena.
Amen.
Nikwambie, hautawaona tena kwa jina la Yesu. Maana Bwana anajua alikokutoa. Ulivyokuwa Misri, anajua gharama aliyoilipisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na adui yako anayekufuatilia, Bwana amemtega, ameacha awe na moyo mgumu, aendelee kukufuatilia ili Mungu ajitwalie utukufu kupitia moyo ule alionao. Usiogope, atakujia, atakutishia. Usiogope. Saa nyingine atatumia watu, watakwambia wokovu uliouchagua sio sahihi, mafundisho unayoyapokea sio sahihi. Atakutumia watu, utamwona ni rafiki lakini ametumwa. Nakwambia usiogope, usiogope. Saa nyingine utaambiwa wale watu wanahubiri wataondoka, hali itakuwa juu yako iliyo mbaya. Nakwambia usiogope, kuondoka kwetu Bwana yu juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, usiogope. Uganga wake pamoja na wingi wa uganga wake, saa nyingine amefanya matisho makubwa, lakini Biblia inasema usiogope, usimame imara, usimame imara. Bwana anajua mateso uliyoyapitia, anajua ukomo uliofikia kwa ajili ya mateso uliyo nayo. Na ndiye Bwana ambaye amesimama leo hii anakuambia usiogope kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii kama uko pamoja nami, naomba usimame sasa. Naomba usimame mahali hapo ulipo. Usimame mahali hapo ulipo. Haleluya. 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 Nafahamu kabisa kuna mtu mwingine alikuwa haelewi sasa maana ya kuokoka. Leo nimeeleza maana ya kuokoka. Nimeelezea kuokoka hakupo kukiri tu kwa kinywa, bali kunaambatana na kubatizwa. Wakati mwingine unaona neno hili lilivyonijia, yamkini mimi ninahitaji tena, au mimi sijampokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimepakwa maji, sijabatizwa, kwa tafsiri hiyo sijaokoka.
Na mtu yeyote ambaye hajampokea Kristo Yesu na kubatizwa, hajaokoka, mbingu si yake. Niwaambie ukweli, nisipindishe ukweli wa Mungu. Umepakwa maji, unasema saa hii ninatamani nimpokee Kristo kwa upya, nimpokee Kristo, nibatizwe kwa maji, nijue nini maana ya kuokoka kwa kubatizwa.
Elisha mwambie akuchomolee pale power bank na chaja yangu iko pale nyeupe.
Usogee hapa madhabahuni. Naomba watoto msisogee kwanza. Saa nyingine kama mtoto unataka kuombewa, wewe usogee mbele sana pale. Usogee pale sana we mtoto. Watoto ukitaka kuombewa wewe unasogea sana huko. Haleluya. Haleluya. Watu wazima tunakuja hapa. Umepakwa maji, unahitaji kuokoka. Ni saa yako hii. Usichelewe. Wokovu ni sasa, sio kesho. Nakwambia kwamba neno hili nililolisema litakuwa ni jibu kwa matatizo yako, na hii ndio njia kamili.
Baba, naomba sasa kuchomoa power bank iko pale chini.
Ili uweze kumuona Mungu, lazima uweze kuokoka.
Iko pale chini power bank. Ya Samsung uchukue hapa. Na chaja nyeupe iko pale ichomoe, ina simu nyeupe.
Kama umepakwa maji na hili neno limekugusa, Roho Mtakatifu anakushuhudia, ni saa yako, sogea hapa. Usimwogope rafiki yako, usiogope kutengwa na jamii yako, usiogope kutengwa na wazazi, usiogope kutengwa. Sogea madhabahuni hapa. Nikwambie ukweli, siku zinakuja utatamani sana neema hii kutokee. Saa nyingine neema hii haitakuwepo. Naomba usogee. Unataka kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, roho yako inakushuhudia mwenyewe. Sogea mbele,
Devi, chomoe nyeupe.
usimwogope jirani yako. Sogea mbele, sogea mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele.
Hivi ngoja hivi ni yenyewe kweli. Ah, hii sio ya kwangu ndio pale sawa. Sorry. Hiyo hapo kwenye simu nyeupe.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie kwa mara ya mwisho. Watu wengi huwa wanaipuuza sauti ya Bwana inavyosema. Watu wengi hawajaokoka. Saa nyingine watu hawaelewi.
Kwenye simu nyeupe hiyo.
Ili umuone Mungu unayemtaja ni Mungu kinywani mwako, ni lazima uokoke. Kuokoka kwake hakukamilishwi kwa kupakwa maji, kunakamilishwa kwa kubatizwa, kwa kuzamishwa ndani ya maji. Sogea mbele, usimwogope rafiki yako. Wokovu ulio nao ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Hata kufa utakufa peke yako. Saa nyingine huyo mpendwa unayemwogopa hata simama kutoa hesabu yako, utajitolea mwenyewe. Sogea mbele uokoke, sogea mbele uokoke. Kitakacho kuponza ni ugumu wa moyo ulio nao. Sogea mbele uokoke, sogea mbele uokoke. Haleluya, haleluya. Ninasikitika sana, watu wanashindwa kuisikia hii sauti. Watu wana matatizo, hawajui suluhisho la matatizo yao ni nini. Wanakataa kumpokea Kristo Yesu. Labda hujui ni kwamba kutosogea mbele kwako ni kumkataa Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na saa hii kama ulikuwa umeshakiri kwa kuridhisha kinywa chako tu kusema na kuturidhisha sisi,
Hiyo haina tamoto sijui.
bado uelewe huko Misri. Wachawi wale wale waliokandamizwa watarudi kukandamiza zaidi. Waganga wale wale watatisha maisha yako. Nikwambie ukweli, sisi.